Basi la Harambee limefeli breki kusababisha ajali, karibu magari 6-7 yamegonga na majeruhi kadhaa wamepatikana tayari washapelekwa hospitali. Tunaendelea kufanya ukaguzi wa tukio na taarifa kamili tutaitoa. Nachoweza kusema kwa haraka haraka hapo ni kwamba ajali imetokea na kuna majeruhi ambao wamepatikana. Hatujajua chanzo cha ajali hii, siwezi kusema zaidi, lakini kikubwa ni kuchukua tahadhari, madereva kuhakikisha kwamba wanazingatia na kufuata sheria, kanuni za usalama barabarani.
Anapangua breki mpaka anapiga mpunga. Nikaanza kumwambia Mungu tusaidie, na yeye anasema mama omba, anaendelea kushika breki huku na huku, namwambia Mungu tusaidie. Kwanza kibreki akalikatiza kule, linakuja linayumba huku na huku, anakazana mpaka anapiga ukunga. Namwambia dereva jitahidi, namwambia Mungu tusaidie. Akalileta akaanza kugonga magari, akaanza kupaniki. Nikamwambia usipaniki na kuombea, namuita Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Akalileta sasa akalizungusha hivi, alikolikita pale, nikamwambia umechoka, shuka, kimbia, maana mnaliumia, lakini sijui uko nyuma. Ndilo neno nililomwambia. Hebu fikiria mama mdogo, kama siye Mungu, Mungu wangu wa safina leo nitaendelea kumtukuza huyu Mungu aliyenipeleka safina leo, ndio nikasafiri. Ndio Mungu ninayemjua mmoja aliyeokoa hizi roho. Mama mdogo, tungekwisha. Amejitahidi mno, amejitahidi kupita kiasi, yani amejitahidi sana yule kijana.
Hata mimi nampongeza Chanzo ni nini? Dereva mwanaume anatakiwa ongezewe leseni.
Gari limekata breki, akaanza kusema jamani, gari limekata breki, anavuta hii, anavuta hii, anavuta hii, anavuta hii, anahangaika na gari mpaka alipofika hapa.
Gari ilikuwa inatokea wapi?
Tulikuwa tunatoka Arusha, na alikuwa anaenda mwendo wa kawaida kabisa, hakuwa anakimbia. Kwanza tunakuja, hebu niambie kama sio amejitahidi ni nini jamani? Na Mungu amekaa katikati yetu kabisa. Yaani Mungu ninamtukuza, ninamtukuza Mungu aliyenipeleka safina leo. Sitaka nimsahau katika maisha yangu.
Inakuja huku inaendelea kugonga magari. Sasa mimi naendelea kushangaa, yule dada akasema mimi narudi nageuza, nikamwambia sasa unageuzia wapi? Ndo akawa na kazana ageuzia hapo KNCU, akasimamisha gari pale, alafu mwisho tukamwona yule dereva ameshuka kwenye hiyo harambee, akashukia hapo ndani KNCU hivi akaondoka, sikujua ameelekea wapi.
Dereva gari ipi
Wa harambee.
ambalo lilisababisha ajali?
Yaani kwa kweli alikuwa anakazana kweli, yaani ilipokuwa inayumba hivi unaogopa kwamba inaanguka. Hata hivyo kweli ni Mungu, acheni Mungu. Sasa mimi nakuja kugeuka huku nakuta huyu Stella huyu ndo mtoto wa dada yangu kabisa, ndo ananiambia alikuwa kwenye hiyo harambee. Na mimi nilikuwa sina taarifa kama anasafiri.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.